Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la shabiha lahu la nadhira lahu wa la nidda lahu. Laysa kamithlihi shay, la nadhira lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qudwatana wa imamana Muhammadan rasulullah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ikhwata al-imani wal-islam, hakuna kitu kikubwa kama muraqabatullah. Muraqabatullah yani ni mtu kuwa aware kwamba yeye hayuko peke yake, pahala popote alipo Allahu yarah wa yuraqibu, Mwenyezi Mungu anamuona na Mwenyezi Mungu anaandika kila kilichokuwa chake, kwa sababu amezungukwa mtu huyu na kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna lolote linalotoka katika mdomo wake isipokuwa kuna malaika wenye kulihifadhi katika faili yake. Faili hii ambayo ni ya muraqaba, inaandikwa mema yako na mazuri yako, mabaya yako, maovu yako, ambayo siku ya Kiyama itatolewa malafi hii na faili hii, na utapewa kitabu chako na uone yale ambayo ulikuwa ukiyachuma katika hii dunia. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'ridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal dhanantum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Wa wudi'a alkitab, kitabu kitaorodheshwa, kitawekwa, utaonyeshwa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Siku ya Kiyama watakapo yakinisha kwa kukiona kitabu chao cha mabaya yao, matendo yao, watu waovu wabaya wataulizana na kushangaa, kina nini kitabu hiki? Ilikuwaje mambo haya? Hakuna hata lile dogo, kumbe pia limeorodheshwa. Kile nilichokifanya siku ile nikafikiri hakina uzito wote, kumbe pia kipo, kwa sababu walikuwa wanakuandikia kila yaliyokuwa unayafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Hakuna kitakachopita, kullu shay maktub. Naam, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsayna fi imamin mubin, kila kitu kinaandikwa. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu.
Kwa hiyo ukiishi katika hii dunia usiseme uko pahala, uko chemba peke yako, uko faragha peke yako, uko pahala wahidan faridan. La, lasta wahdak. Ma yakunu min najwa thalatha, hakuna watu wowote watakuwa ima wakiwa watatu basi fallahu rabiuhum, wakiwa wanne fallahu khamisuhum, wakiwa watano fallahu sadisuhum. Pahala popote utakapokuwepo, ukiwa mmoja basi wewe na Allah, mkiwa wawili basi nyie na Allah, mkiwa watatu Allahu yuraqibukum haithuma halla wa haithuma irtahal, popote pale unapokwenda uko naye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremshiwa au kutembelewa na Jibril katika hadith maruf, akaja Jibril, bwana yule ambaye watu walimuona kama msafiri, bainama nahnu julus inda nabii ittala alaina, inda nabii sallallahu alayhi wasallam ittala alaina rajulun shadidu bayad thiyab shadidu sawad ash-sha'r. Mtu ambaye alitokezea hapa akisifiwa kwamba nywele nyeusi mno, nguo nyeupe sana, la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad. Fajaa hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Hii hadith maruf. Akaanza akamuuliza Mtume, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman. Faakhadha an-nabiy yujibuhu wa huwa yusaddiquhu. Kila akimjibu Mtume anamwambia sadaqta. Lakini kuna moja miongoni mwa maswali alimuuliza, akhbirni anil ihsan, nieleze ni nini ihsan. Faqala, Mtume akasema, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fahuwa yarak au fa innahu yarak au kama qala alayhi salatu wassalam. Muabudu Allah kama vile unamuona mbele yako, lakini pia kama humuoni, hiyo si hoja, yeye anakuona, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ndio maana Hasanul Basri alipoulizwa masirru zuhdika, umefikiaje level hii? Anasema la alimtu anna Allaha yattali'u alayya fakhashitu an yarani fi al-ma'siyah, alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghairi fatma'anna qalbi, wa alimtu anna amali la yaqumu bihi siwaya faqumtu bihi, wa alimtu anna al-mauta yantadhiruni fa'adadtu az-zada liliqa'i llah. Yote haya ni muraqaba. Umekuwaje katika hali hii ya uchamungu? Nasema nimefahamu kwamba amali zangu lazima nizifanye mwenyewe. Nimefahamu kwamba hakuna mtu atakayenifanyia amali, ndio nafanya mwenyewe. Nimefahamu kwamba riziki yangu haili mtu yoyote, nimetulizana. Nimefahamu kwamba kifo kinanisubiri anytime, mimi nitaondoka. Nimejiandaa na nimefahamu kwamba Allah ananiona, siko peke yangu mimi katika mambo. Kila wakati nikiwepo pahala popote, hata uwe umejifungia wapi, uko wewe tu unahisi uko peke yako faragha, unaweza ukalifanya la kunifanya. Fa'lam anna Allaha yarak, Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo kuliko kuona haya kwamba kile kitu hukuweza kukifanya mbele ya watu, kwa sababu unaona haya watu wasikuone wewe ni mtu aina gani kwa kitendo unachokifanya, unajificha. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum ainama kanu. Wanamuonea haya binadamu, wanajificha na watu, wala hawajifichi na kumwonea haya Allah, na pamoja kwamba yeye yuko pamoja nao kila wanapokwenda. Kwa hiyo wewe unapojificha pahala ukaona kwamba hapa sasa sionekani, niyafanye ya kuyafanya kwa sababu niko mbali na wazazi wangu, niko mbali na mke wangu, niko mbali na mume wangu, niko mbali na watoto wangu, hakuna anayeniona hapa. Kwa hiyo niyafanye ya kupwa na ya kujaa. Fahamu kwamba yanaorodheshwa na lini utakwenda kuyaona. Yauma tubla sarair, siku zitakapofichuliwa siri. Fama lahu min quwwatin wala nasir, siku hiyo hakuna kukunusuru, huna cha kuweza kukuokoa, kila kitu kitawekwa wazi. Basi usijifiche na watu, jifiche na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawakupi pepo wala moto, Watu hawakuongezea, hawakuongezei wala kukupunguzia. Watu si chochote si lolote. Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwepo, popote ulipo. Nafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa viumbe viwili, malaika wawili, hawa wanakwenda pamoja nawe na ni mashahidi wa kila kitu chako na wanaorodhesha kila unayoyafanya. Mimbabi aula, uogope, umche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu shair Abu al-Atahiya, by the way, Abu al-Atahiya anasema idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawt walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allaha yaghfilu sa'a wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Abu al-Atahiya huyu ni mshairi lakini alikuwa alim. Anasema idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawt, utakapokuwa uko pembeni, uko peke yako, uko chemba, hakuna yoyote, uko wewe tu, usiseme niko mwenyewe hapa, niko mimi tu. La taqul khalaut, usiseme hivyo. Qul, sema hivi, alayya raqibun, yupo anayenimulika, yupo anayenifuatilia, yupo anayenitizama, yupo anayeniona, siko peke yangu. Pamoja na kwamba hakuna watu, hakuna kiumbe aina yoyote, lakini wapo wanaokutizama. Kwanza wapo malaika wawili, ma yalfidhu min qawlin, wanaandika. Wapo kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Yupo Allah subhanahu wa ta'ala, yuraqibuk wa yarak, anakuona, anakutizama tu. Naam, idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawta au fala taqul khalawtu, zote zinakwenda. Usije ukasema niko mwenyewe hapa, hakuna mwingine yoyote, kila kitu safi kabisa hapa niko. Ala, bal semaje? Qul alayya raqibu, yupo raqib, man yuraqibuni. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak, popote ulipo muhifadhi Allah. Wala tahsabanna Allaha yaghfilu sa'atan, wala usidhani kwamba Mwenyezi Mungu linampita jambo hata muda mchache, anaghafilika. Yani kuna wakati unawezekana ukamwona security anayelinda pahali unapotaka kupita asikuone kidogo, akaghafilika kwa kuzungumzishwa na mtu, kwa kuchukuliwa na usingizi, kwa kughibu kidogo, kwa mawazo kwenda bia. Kwa Allah hilo hakuna. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Angalia Allah, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah haimchukui kusinzia wala usingizi. Ile sina ni ile bidayatu naum, pepezi ile haimchukui Allah subhanahu wa ta'ala, wala usingizi. La ilaha illa Allah. Huo ni udhaifu wetu sisi binadamu. Allah la yushbihuna, lahu alkamalu almutlaq. Kwa Mwenyezi Mungu ni ukamilifu. Kwetu sisi wanadamu tunaweza tukakaa, lakini usingizi ukatushinda, ukaona mtu anatembea lakini kalala, ukaona mtu kakaa lakini kalala, ukaona mtu anakula lakini kalala, usingizi. Lakini kwa Allah hakuna hivyo vitu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sifa zake hizo Allah. Kwa hiyo wala tahsabanna Allaha yaghfilu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi, wala usidhani kwamba kile kitu ambacho kwamba kinafanywa kwamba humuoni, yaghibu, kwamba kinapotea. Unaweza ukasema wala ma yukhfa alayhi, au ile unaofikiria kwamba unamficha Allah. Allah hafichwi, hafichiki, huwezi ukamficha kitu, Huwezi ukafanya kitu ambacho ukasema hiki Mungu hakioni. La, leo inayofanywa pahala ambapo pasiri uko peke yako tu, wewe na ukuta au na chumba au na jabali, ukasema yakhfa ala Allah, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Kitu chochote kikiwa popote, kiwe katika jabal, kiwe katika sahal, kiwe katika ardhi, kiwe katika bahari, kiwe mbinguni, kiwe ardhini, yati bihi Allah au yati biha Allah, atakileta tu Allah, atakitoa tu, atakifichua tu pahala kilipo. Nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake ni mkubwa, hadanganywi, hakwepwi, hafichwi, amekizunguka kila kitu ilman. Kwa hiyo raqibullah, ittaqullah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tujue kwamba yeye anatufuatilia, yeye anaorodhesha kila kitu, yuko pamoja nasi katika mambo. Kwa hiyo katika ibada zetu, katika mambo yetu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, tuzidishe ibada, kwa sababu katika miezi mitukufu ambao ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab, hii miezi mitatu yenye kufuatana na huu mmoja uliojitenga, Allah akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika kipindi hiki. Na kujidhulumu mtu nafsi, asifanye mazuri, asifanye mema, asifanye ambayo yatafanya yeye nafsi yake siku ya Kiyama anafurahika kwa kile alichokichuma. Kitabu kinaorodheshwa, maandiko yanaandikwa, matendo yanahifadhiwa. Naam, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Ndio hicho kitabu cha matendo yao yanayoorodheshwa siku ya Kiyama. Utaonyeshwa, utaambiwa iqra kitabak, soma kitabu chako, soma maandiko yako, haya ndio ulikuwa umeyachuma. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, jihesabu mwenyewe leo, 1, 2, 3, uone vitu vyako na vituko vyako vyote vimeorodheshwa pahala pamoja. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Alipokea kitabu kwa mkono wa kulia huyo, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Atawaambia wenzake kwa furaha waliokuwepo katika ardhi hiyo, njoni musome kitabu changu. Atafurahi kwa kitabu chake kilivyokuwa kimependeza, kisomwe na kila mtu atizame, kama vile result ambazo mtoto anapata baada mtihanat, akawa anataka kila mtu aangalie namna alivyochukua imtiaz excellent katika kila masomo aliyotahiniwa. Ndio kama itakavyokuwa kesho siku ya Kiyama. Walillahi almathalul a'la, kwa kutupa kitabu kwa mkono wa kulia. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Lakini aliyepokea kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasema bora hata nisingepewa kitabu hiki, wala nisingejua kunaende, bora ingekuwa kufa kwangu ndo mwisho wa maisha yangu, bora kungekuwa hakuna kufufuliwa wala hakuna future. Ya laitaha kanat alqadhi.
Ma aghna anni maliyah, anakumbuka zile pesa na mali na uwezo aliokuwa nao kule duniani. Anaona kama ulikuwa ule uwezo ungemfaa mpaka huku, ungekufaa kama ungeutumia katika kujenga akhira yako. Lakini we ulijenga dunia tu, ulijenga nyumba ya kukaa miaka 300 400, wakati wewe unaishi miaka 20 tu. Umejenga ulwa na ufalme wa kukaa miaka 200, lakini kumbe kaburi lako linakusubiri baada ya miezi 3. Ukaacha kujenga akhira yako. Na Allah amekuambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau kuna sehemu yako tu katika dunia, kwa sababu uko duniani, lakini wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhira ni bora kuliko hii dunia. Tena hiyo akhira tutampa yule mwenye kuitaka. Naam, kuna watu hawaitaki akhira. Basi kama huitaki akhira unaitaka dunia, lakini tambua kwamba dunia sio pahala pa kukaa milele. Wa innal akhirata lahiya alhayawan, akhira ndo maisha ya kudumu. Laqad khalaqana Allahu ta'ala lilabad, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tuishi, tuendelee kuishi milele milele. Lakini huku kufa unakotuona tunakufa, innama huwa intiqalun min darin ila dar, ni kuhamahama tu, huku tunatoka hapa tunakwenda huku tu. Ni safari ndefu, ilianza kuanzia alipotuumba Allah subhanahu wa ta'ala, akapuliza roho zetu, kisha roho zile zikakaa katika matumbo ya mama zetu, kisha kukakaa baadaye ikazaliwa, kisha amezaliwa ataishi, kisha kuishi atakufa, akisha kufa kaburini, kaburini atafufuliwa, fufuliwa peponi au motoni. Allahumma ij'alna min ahli aljannati ya rab. Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Ya Rab, tujalie uturuzuku pepo sisi na wenzetu na ndugu zetu, walmuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati alahyai minhum walamwat ya rabbal alamin. Ikhwata alimani walislam, raqibu Allah fallahu ma'akum fallahu ma'ana haithuma irtahalna wa haithuma halalna. Tuangalie Mwenyezi Mungu anatuona na tujue kwamba anatumurika popote tunapokwenda au tunapokaa au tunapolala. Allah yuko pamoja nasi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu, tutambue kwamba lengo la sisi kuletwa hapa duniani ni ibadatullahi wahdahu la sharika lah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.